Mchibuko wa kidijitali sasa umeyeyusha dhana ya uandishi wa vitabu na kufanya vijana kuchanganyikiwa na matukio ya sasa, kinyume na ilivyokuwa awali ambapo elimu ingetafutwa tu kupitia vitabu. Msimu huu wa vijana uliobalehe umetawaliwa na mtandao wa kijamii ambapo kila kitu kinasuluhishwa kidijitali, kinyume na awali ambapo kila aliyetaka kufahamu zaidi angetafuta vitabu ambavyo vimewekwa maneno ya kinidhamu yanayoendana na matakwa yake. Katika kaunti ya Kakamega, uandishi umesalia kuwaelimisha wazee wenye umri wa upeo, kwani vijana wameamua kupata elimu yao kutumia rununu, wasikumbuke kuwa vitabu huficha baadhi ya siri za mtu binafsi za kufanikiwa. Ili kubaini siri iliyomo vitabuni, tulimtembelea mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Shamberere ambaye pia ni mwandishi wa vitabu vya kuelimisha ili atupe taswira ya utamu uliomo katika vitabu vilivyochapishwa. Tumempata akiwa katika shughuli zake za kufunza kama ilivyo kawaida yake wakati wa elimu kabla azamie kazi yake ya ziada ya uandishi wa vitabu. Laban Sikolia anasema alianza kuchapisha vitabu miaka iliyopita kabla mambo yachukue mkondo huu wenye mbwembwe na vituko vinavyowatia wazimu vijana wa siku hizi.
An author. I'm an author of 9 books. I've authored 9 critical textbooks that are used in this republic. I started authorship in 1996. And in 1996, I was not a principal, so I authored one book and a pamphlet in history and government, which I was selling all over schools in the Republic. When I became principal in the year 2000, to date, the 8 books I've written while I'm a principal of high school. And I wrote those books so as to add on existing knowledge and literature of books written by other authors. Like the CRE book I co-authored with the teacher of Alliance Boys High School, Madam Winfred Kambua Williams, in the year 2016. The book is good, and the book has touched learners across this republic and is widely being used.
Mwandishi huyu pia anasema katika uandishi wake kila kitabu kimechapishwa ili kusuluhisha mambo yanayochipuka miongoni mwa vijana.
Nivutia zaidi. Kwa sasa sijaacha kuandika vitabu, naendelea. Nimeanza kuandika kuhusu values education, our values, the value system in Kenya and values education. So we discovered that our values, we emphasize on academics in our schools, but we need to inculcate values in our learners, because the main objective of education is to promote values in society. But you see, we are hell-bent on academics to the detriment of the values. So I'm writing with a lecturer on values, and I've raised about 6 chapters on values, on our values in education, and on the need to emphasize on values, so that values are incorporated in our education system, and where need be, they be taught, so that now we can now regularize our education. I've written this one by CRE, Christian Religious Education, from One Student's Book, the one I co-authored with the teacher in Alliance. I've written Guidance and Counseling in Schools and Colleges, co-authored by Dr. Tonia. I've written Champions Secondary Comprehensive History, I've written Revision Made Easy History Form 1 and 2. While I was in Tongaren, I was the chairman of the constituency Elimu newsletter, and I came up with this so that now we this that I wrote while you were this newsletter for the entire Tongaren. So in Tongaren, sikuwa nakaa tu bure, the colleagues knew that I'm an author, so they said let us have a newsletter and elimu, a magazine for the sub-county. So we did for secondary schools, primary schools, results, and I was
Nimeandika kitabu hiki cha kusuluhisha shida zilizoko miongoni mwa vijana. Kina ujumbe na maarifa ya kudhibiti vijana katika njia zote, wale walio na hasira, wakorofi, wezi, watukutu na wengineo ambao wameshindikana wanaweza dhibitiwa. Laban Sikolia anasema.
Kitu ambacho kilinisukuma kuandika vitabu haswa, niliona, nilikuwa nasoma vitabu ambavyo viko kwa market, na hizo vitabu zilikuwa zingine haziridhishi. Niliona walimu, wanafunzi wakiteseka wakitumia hizo vitabu kusoma kupasi mitihani na hazikuwa na content ambayo ni ya kutosha. Na nikaonelea mimi nilikuwa kwa somo la Biblia la religion nimemark mitihani ya KCSE. Nikaona vitabu kama hivi ndio vinaleta watoto kufanya vibaya, kuanguka mitihani. Kwa nini siandike vitabu nijaribu ku simplify content kwa watoto? Hiyo ndio ilini drive kuandika hiyo vitabu. Na kuna hii kitabu ya Handling Problems Facing Youth, tulikuwa na migomo shuleni. The year 2008 katika nchi yetu tulikuwa na 2009 and 10 tulikuwa na migomo sana, na watoto walikuwa wanaendelea kugoma kila wakati wakichoma mashule. Ndio nikafanya utafiti, nikasema ni nini, ndio tukaandika hiyo kitabu ya Handling Problems Facing Youth, tukiinclude hiyo chapter ya student unrest in schools and colleges. Na
Mwalimu huyu anasema amechukua hatua ya kuandika vitabu baada ya kubaini kuwa vijana wengi wanategemea mtandao, ili hali wamiliki wanaweza chukua hatua ya kufuta ujumbe na wasiwe na la kusoma tena siku za usoni.
Hiyo ndio jambo limenifanya nikaendelea kuona niandike hiyo vitabu. Mwandishi bora ambaye alinivutia kuingia kwa kuandishi sana, tuko na mwalimu huyo wa Alliance, alikuwa anaandika vitabu vizuri sana, anaitwa Winfred Kambua William. Tulikuwa na rafiki mwingine, alikuwa Mr. Otiende, alikuwa anaandika vitabu vizuri sana vya religion, na nikasema labda lazima mimi pia nijaribu kuja na changu, niandike kitabu changu cha religion.
Kufikia sasa, Laban Sikolia amechapisha vitabu tisa ambavyo vimebeba maneno yenye suluhu kwa maisha ya vijana wa vizazi vijavyo.
I've written this one by CRE, Christian Religious Education, Form 1 Students Book, the one I co-authored with the teacher in Alliance. I've written Guidance and Counseling in Schools and Colleges, co-authored by Dr. Lutomia. I've written Champions Secondary Comprehensive History. I've written Revision Made Easy History Form 1 and 2. While I was in Tongaren, I was the chairman of the constituency Elimu newsletter, and I came up with this so that now we, this that I wrote while you were, this newsletter for the entire Tongaren. So in Tongaren, sikuwa nakaa tu bure, the colleagues knew that I'm an author, so they said let us have a newsletter and elimu, a magazine for the sub-county. So we did for secondary schools, primary schools, results, and I was
Kuna baadhi ya vitabu vinafurahisha sana, vina ujumbe wa kutosha kung'oa mlima, lakini watu wengi hawavisomi. Mfano, Handling Problems Among Youths, Guiding and Counseling, miongoni mwa vingine. Laban Sikolia anasema.
And they are adding a lot of value To the secondary school learner.
Okay, labda kwa zile
Kuna hii kitabu inaitwa Handling Problems Facing Youth in Our Learning Institution. Nilipokimaliza hiyo kitabu kilinifurahisha sana kwa sababu kina ujumbe ambao utasaidia mwalimu wa Kenya na mwanafunzi wa Kenya hii. Na hii kitabu kilinifurahisha sana nilipomaliza kwa sababu wakati huo tulikuwa na migomo mingi kwa shule yetu na suluhu haikuwa inapatikana. Lakini nilipofanya utafiti kuandika kitabu hiki, wengi walinipigia wakisema ni sawa sana, ni sawa.
Mwalimu huyu anasema anachapisha kitabu kitamu kinachohusisha jinsia zote tatu ambacho kina mafunzo na hadithi ambazo hazijawahi zungumziwa duniani.
Some more information kwa hiyo kitabu kwa sababu kuna mambo ambayo yamebadili sana. Saa hizi kuna even e-smoking, e-drugs, tuko na gender ambayo imebadili. You see, tuko na gender tatu, but watu wanajua tu male and female gender, but tuko the third gender ambayo inajiitwa the bisex. So we are trying to write to include that so that teachers in school are able to address that. There are so many things happening, and we have also discovered that the boy child, not only the girl child is at risk, but the boy child is at risk. So we are also advising teachers on how to address the issue of the boy child in schools and on how to look at the bisex as a special gender in school. The bisex in schools should be considered a special case, and they are suffering in silence and they don't know where to fall. Because teachers are just looking at the male and the female gender and leaving these bisex that are existing in our schools and suffering in silence.
Sammy Shionga, kaunti ya Kakamega.